Habari za asubuhi. Leo tuendelee somo la saba la vipimo vya maabara. Somo la saba la vipimo vya maabara, creatinine ikipanda maana yake nini? Creatinine ikipanda inamaanisha nini? Kwanza, ukiona creatinine imepanda kwenye majibu ya vipimo, inamaanisha figo zako zinaweza kuwa zinahitaji kuchunguzwa, zinahitaji kuangaliwa vizuri zaidi. Creatinine ni nini? Creatinine ni taka inayotokana na misuli. Taka hizi hutolewa nje na figo kupitia njia ya mkojo. Creatinine ikipanda inaweza kuonyesha mambo fulani. Figo hazichuji vizuri au upungufu wa maji mwilini au dawa fulani fulani ambazo ukunywa basi zimeathiri figo zako. Lakini pia ziko hali nyinginezo za kiafya ambazo zinaweza kuathiri figo zako. Dalili unazoweza kumuona nazo mtu mwenye tatizo la creatinine. Dalili zinaweza kuwa kuvimba mwili. Dalili inaweza kuwa kuchoka sana, muda wote mwili umechoka. Dalili inaweza kuwa mkojo kubadilika rangi. Wakati mwingine dalili inaweza kuwa kujisikia kichefuchefu, hata wakati mwingine kutapika kabisa. Kwa hiyo ni muhimu mgonjwa ukiona dalili za namna hii au ukiona mambo hayo, kumleta hospitali mgonjwa wako ili tufanye vipimo. Moja ya vipimo ambavyo tunaweza kufanya ni urea, kupima urea, lakini pia eGFR. Tunaweza kupima pia urinalysis kwa maana ya mkojo, kipimo muhimu sana pia. Lakini vipimo hivi vitaambatana na kujua historia ya afya ya mgonjwa toka nyuma. Cha msingi cha kufahamu ni kwamba creatinine ikiwa high, ikiwa juu, sio mwisho wa maisha yako, sio mwisho wa dunia. Inahitaji tu uchunguzi wa mapema, inahitaji kumwona daktari mapema ili kuweza kudhibiti. Baada ya hayo ni foro, tujifunze afya na vipimo kwa njia rahisi zaidi, kwa lugha nyepesi zaidi. Mungu awabariki sana.